E bwana, siku ya leo tunarudi pale pale kwenye listi zetu za kila siku. Mimi sitakagi siku ipite kabla hatujatoa listi ya mastaa ambao wamependeza. Of course wanachukua muda mwingi kujitengeneza, kupaka makeup, kutengeneza nywele na kuposti Instagram ili tuweze kuona uzuri wao guys, au sio? So na sisi tunawapa maua yao kama ishara ya kuwa support kwa kila kitu ambacho wanakifanya. So kwenye listi yetu leo ya mastaa ambao wamependeza wakavunja makabati kweli kweli, bwana, wakapendeza mpaka wakapendeza tena, basi ni Wema Isaac Sepetu ambaye siku ya leo bwana aliamua tu kwenda zake kuweka hiyo wig. Kama mnavyojua jamani, hapo ni hela imelala, yani ni hela hasa imetulia hapo. I'm not sure kama amefanya hii na kwenda kumtag tu aliyemtengeneza nywele ama amelipia, kwa sababu sometimes hizi mambo za mastaa guys ziacheni kama zilivyo. Mnaweza mkasema oh, tunamuona fulani anapendeza kila siku, maybe she's rich hivi na vile bla bla bla, kumbe mwenzenu anafanya matangazo na kuja kutag huku, na ninyi mnadhani anatoa pesa zake kununua, halafu mnaanza kuiga, unaambiwa usiige kujisaidia kwa tembo. Anyway, Isaac Wema Sepetu leo amekuwa na muonekano bomba sana kama mnavyoona, alikwenda zake saluni. Bwana, kwa mwanakaka huyu ambaye anajua kweli kutengeneza nywele, and of course anauza nywele nzuri sana, na ndio mkaka ambaye anamuuziaga Zuchu almost nywele zake zote ambazo umemwona akizivaa. Na huyu kaka kamtengeneza nywele vizuri sana, alihakikisha anampatia muonekano ambao tutau appreciate, and of course here we are, tuna appreciate kile ambacho tunakiona bwana. Na kingine ambacho mimi napendaga, hizi picha na videos za wasanii zinafurahisha macho yetu, lakini pia zina tu inspire kwa namna moja ama nyingine. Kuna mtu akiona Wema anawekwa nywele hapa, naye atatoka aende akaweke nywele kwa sababu tayari anakuwa yuko inspired, au sio? And this is the final result baada ya kufanya makeup, kutengeneza nywele and everything. Ametupostia mwenyewe kwenye Instagram yake, amependeza jamani. Na nataka uone pia clip fupi ya video nyingine ambayo imenivutia hata mimi jamani. Twendeni tu kwa Kerry, maana yake hapa hakuna namna. Nimeona ni Kerry ndio ameiposti hiyo clip hapo.
Takupiga wewe.
Okay, nadhani mnauona sasa umuhimu wa kuwa na mwili fulani portable. Yaani nguo nyingine akivaa mtu mnene hapa angekuwa kituko. Kwa mfano Kibonge angevaa iko kigauni. Yo, sijui hata ni nini kinge happen hapa. Okay, sasa katika kuzurura kwangu Instagram nikakutana na haka video, nikajiuliza huyu ni nani? Mbona leo anawaka kama malaika hivi? What's going on? Anaenda wapi? Huyu ni nani na anaenda wapi? Kuangalia vizuri kumbe ni Dora. Oya, Dora ni mmoja kati ya watu wanaojua kupendeza nyie. Yaani Dora siku akiamua leo anatoka, basi waga anahakikisha hupati nafasi ya kumkosoa kwa chochote kile. Lakini pia siku hizi anajitahidi sana na mionekano mingi tofauti tofauti ya kiutu uzima, kwa sababu pia ameingia kwenye kazi ya UMC, na kama mnavyojua unapokuwa MC basi lazima mavazi yako mengi yaweze kumatch na kile ambacho unakifanya. Huwezi kuwa MC na mavazi ya ovyo ovyo, no, haiwezekani. Na kama mnavyoona hapo.
Bibi na mabwana, nafurahi sana kujumuika nanyi hapa, na niseme tu kwamba sherehe hii imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Amen. Yes. Leo Glory anafanya yake humu ndani.
Yes, na hapo Dora akiwa kazini mwenyewe ndio MC wa siku hiyo, na kama unavyoona hii ndio ukurasa wake wa Instagram. Ana slay kinoma noma, anajitahidi kupendeza, anajitahidi sana kujibrand, and we love her, we love Dora. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo tunaviona kutoka kwake. Kujiamini ni 10 over 10 minus nothing, ni hatari na nusu. So kwenye list yetu leo Dora hawezi kukosa, and of course hili gauni lake hapa juu ndio mimi limenikamata kweli kweli, nikasema he, Huyu ni Dora, hatari kwa kweli. Lakini pia tuna mwonekano huu hapa wa Amigo, na of course umeapia pia kwenye watangazaji waliopendeza zaidi, lakini amequalify kuingia pia kwenye list yetu ya mastaa waliopendeza, and of course ni msanii, ni ati msanii jamani nyie, ni famous huyu. Kwa hiyo kwenye watu maarufu waliopendeza naye ameingia, and of course huu muonekano wake ndio kitu ambacho kimenivutia zaidi, na nywele ndio kitu kilichonivutia zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na ukumbuke tu Amigo amefungua saluni yake na inaendelea kupiga kazi kama kawaida. So kama na wewe unapenda kupendeza kama yeye, basi ukitokea pale saluni kwake utakuwa umetisha sana. Lakini pia amefanya challenge ya vazi la Mheshimiwa Rais, yani Samia Suit Challenge kama hivyo, na yeye ametokelezea na muonekano huo. Tena yeye akavaa kijani kabisa, rangi ya chama rangi ya chama tawala, au sio bana? Lakini pia na yeye Amigo ni MC, yes, kama Dora. So ukiwa na shughuli yako, una harusi, una kitchen part, bwana, una send off, sio vibaya ukamtafuta na akaja kukufanyia maajabu katika sherehe yako, kwa sababu kama mnavyojua watangazaji wengi mara nyingi kipaji chao kikiwa ni kuongea, basi anakuwa yuko vizuri hata kwenye hilo swala la UMC. Na ashafanya shughuli nyingi kweli kweli Ami, watu wamekuwa wakimtafuta na kufanya naye business, and of course inaenda vizuri sana. Huyo ndio Amigo, na leo ameingia kwenye listi yetu kwa sababu ya kawaida yake kupendeza. Yaani yeye sio kwamba anapendezaga siku moja ama mbili, no. Yeye pia huwa anapenda kupendeza mara kadhaa katika ukurasa wake wa Instagram. Huwezi kukutana na picha mbaya mbaya, no, lazima utakuta amenoga kadamshi na nini. Yes, ndio maana amequalify pia. Lakini pia kuna Eliza hapa pamoja na Mona Lisa, na hizi picha zao ndio zimefanya waweze kuingia kwenye hii listi kutokana na the way walivyovalia kiheshima. Wamevaa kama waheshimiwa na wametokelezea kweli kweli. Dada yako hapa amevaa kama yuko kitengo fulani hivi na amepata muonekano mzuri sana kutokana na muonekano huu aliovaa katika Kizimkazi Festival. Lakini ukiachilia mbali hayo, kuna mionekano mingine mingi tu ambayo siku za hivi karibuni Eliza ameweza kuiachia, mmoja wapo ukiwa ni huu, very simple but very elegant. Na kama mnavyojua mama yenu hapa apendagi mawigi huyu, basi tu anawekaga kwa sababu inambidi ili tu aweze kutengeneza muonekano mzuri, lakini ni moja kati ya watu wanaowashwa nywele balaa. Yani anakuambia akivaa wigi yeye ndani ya muda mfupi tayari anataka kulitoa na nywele zake ziweze kupata hewa, kwa sababu ana hiyo shida ya kuwa anawashwa sana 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 kichwani, na ndio maana utamuona mara nyingi akiwa katika low cut, nywele zake anakata tu hivyo basi anaendelea na maisha yake. Na uzuri ni kwamba ana kichwa kizuri, so hairstyle nyingi zinampendeza. Bwana, japo watu waga wanamcheka eti ana komwe. Mimi silionagi hilo komwe, sijui watu wanazungumzia nini. Huyu ana nywele zilizorudi nyuma, hana komwe. Na ndio maana akienda kubond wigi ikawekwa mahala pake, yani ile hairline ikaonekana vizuri, utagundua kwamba Eliza hana komwe bwana. Ile ni nywele tu imeanzia kurudi nyuma kuanzia huko utosini. So guys, hawa ndio mastaa wetu ambao leo wamejua kuvunja kabati, wamejua kupendeza, wamejua kutunyoshea, na haina budi sisi kuweza kuappreciate kile ambacho wamekifanya. Waendelee kutukosha macho yetu kwa Instagram, lakini kubwa kuliko wanapoendelea kuposti wana inspire watu kufanya usafi wa miili yao, nywele, nguo and everything. Mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Bye bye.